Kesi iliyowasilishwa kortini kuhusu kutozwa ada kwa wamiliki wa mashamba Kajiado Kaskazini na Kajiado Mashariki itaamuliwa mnamo tarehe 26 mwezi huu. Wamiliki hao walikuwa wamewasilisha kesi kupinga amri ya kukamatwa kwao wasipolipa ada mpya iliyowekwa na kaunti. Awali mahakama ilikuwa imetupilia mbali amri ya kuwakamata wamiliki hao wasipolipa ada ya ardhi kama ilivyopendekezwa na kaunti ya Kajiado. Wamiliki hao waliwasilisha hoja iliyoelezea jinsi imekuwa vigumu kumudu riziki ya kila siku na kutozwa ada nyingine ni kufanya maisha yao kuwa hata magumu zaidi.
Today we are here for freehold properties, but also that particular act is also overstretching itself to the poor people of Kajiado, those people who have been given allotments by the same or by the very government of this county. So we urge everyone to take this issue very seriously because it's no longer affecting, as we have seen, freehold property owners or leasehold property owners. It also affects everyone who has property within Kajiado County.
Tunaomba judges watusaidie ikifika tarehe 26 June tupewe hukumu yenye itatusaidia, yenye itasaidia hao watu wenye wana hii kesi as petitioners, itusaidie ndio tuweze kupata haki kwa hii shamba ya urithi.
When she shall be rendering her decision, she will proceed and make the necessary declarations that it is indeed wrong for this county assembly, for the county government of Kajiado, to hope against hope that they will recover or will impose land rates on freehold landowners without, number one, furnishing them with a valuation roll, number two, doing a valuation of their land, and number three, imposing these land rates on these freehold landowners unprocedurally and unconstitutionally.
Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amesema hali ya usalama imeimarishwa.